Haki zote za mume na haki za mke, na sasa bado tunaendelea kuzitaja zile haki ambazo ni mushtaraka, wanashirikiana mume na mke. Tumekwisha zitaja haki kama 5 6 hivi, lakini bado tunaendelea kutaja na kumalizia haki zilizobaki ambazo sasa ni mushtaraka kati ya mume na mke. Haki inayofuatia aljamal watajammul. Hii ni haki ya wanandoa wote wawili, kujipamba, kuwa na muonekano mzuri, kuwa na harufu nzuri. Kila mmoja ajitahidi kumtendea haki mwenzie. Mume amtendee haki mke kwa kuvalia vizuri na kuwa na harufu nzuri, na kinyume chake pia vile vile mke ajitahidi kujipamba, avae vizuri, lakini pia vile vile awe na mvuto hata wa harufu. Waindama natahaddath min aljamal watajammul, na tunapozungumzia swala zima la kujipamba kati ya wanandoa, naksudu aljamal almu'tadil, maksudio ni ule uzuri, kujipamba ambako hakuna gharama kubwa sana, haini mtu asijikalifishe sana, ni kwa kadri vile anavyoweza bila israfu yoyote. Walladhi taf'aluhu zawja ma zawjiha, kule kujipamba ambako mke anatakiwa ajipambe kwa ajili ya mumewe na mume ajipambe kwa ajili ya mkewe. La ma taf'aluhu ba'dhu an-nisa, lakini hatukusudii yale ambayo baadhi ya wanawake wamekuwa wakifanya sana fi hayatihinna al-amma kharij baiti az-zawjiyya. Analoelezea hapa shekhe ndio jambo ambalo lipo kawaida sana. Mwanamke anajipamba sana anapotoka, sio anajipamba kwa ajili ya mumewe. Mke inabidi ajipambe kwa ajili ya mumewe na mume ajipambe kwa ajili ya mumewe na si vinginevyo. Lakini uhalisia umekuwa ni kinyume. Akina mama anapotoka sasa, anakwenda sokoni, anakwenda wapi, anachukua muda mrefu yuko mbele ya kioo, atajipamba kweli kweli, tofauti na anavyojipamba kwa ajili ya mumewe. Na sijui mapambo mengine ya siku hizi mtu anajipamba mpaka anatisha. Tulikuwa tumezoea zamani kuona akina mama mabinti wanapaka wanja humu, lakini sasa hivi mpaka hii nayo inapakwa rangi, inapakwa rangi tena tatu mpaka nne tofauti. Hapa eneo hili kuna rangi tatu, na ndio anatoka sasa hivi. Lakini anapokuwa yuko na mumewe hajipambi hivyo wala hanukii hivyo wala hana mvuto huo, anatengeneza mvuto mkubwa zaidi. Sasa ndio anatoka nje. Sasa Sheikh ndio anaelezea sio kujipamba huko kunakokusudiwa. Kujipamba kwa mke kwa ajili ya mumewe, na mume pia vile vile ajipambe kwa ajili ya mkewe, tena bila kufanya israfu yoyote ile, kwa kadri ya uwezo wao. Walaqad waradat ahadith mutaaddida, na zipo hadithi nyingi zikisisitiza juu ya swala hili. Miongoni mwa hadithi hizo, fa'an Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema qal inni la tazayyanu limraati kama tatazayyanu hiya li, mimi ninajipamba kwa ajili ya mke wangu kama ambavyo yeye anajipamba kwa ajili yangu. Inawezekana hapa wanaume tukawa tuna mapungufu makubwa, wanawake wanajipamba sana kwa ajili yetu, lakini sisi je? Hivi ni nani anajipamba sasa kwa ajili ya mkeo? Au ndio vile vile na sisi tunapotoka sasa ndio wakati unatoka sasa, sio wakati unakwenda kulala. Wangapi wakati wanakwenda kulala sasa ndio wanajipulizia sasa? Ni wachache. Wengi wanajipulizia, wanaume na wanawake, wanapotoka sasa, sio muda wa kulala. Kwa hiyo tunaposema kujipamba, hii ni haki ya mume na ni haki ya mke. Wakati watu wanakwenda kulala sasa, wako faragha, watoto wamekwenda kulala, wengine wameenda kulala, wamebaki wawili. Hapo ndio yapo yanapotakiwa kila mmoja ajipambe kwa ajili ya mwenzie. Wa fi hadithin akhar an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala dakhalat imra'atu Uthman bin Madghun. Abu Musa al-Ash'ari anasimulia siku moja aliingia mke wa Uthman ibn Madghun.
Uthman bin Madghun huyu ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, wamenyonyeshwa na mama mmoja akiitwa Uthman bin Madghun. Sasa siku moja mke wake Uthman bin Madghun aliingia kenda kuwatembelea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, farainaha sayiatu alhay'a. Wake wa Mtume wakamshangaa, mbona hana mvuto, hana nguo za kuvutia. Faqulna, wakasema, faqulna laha malak, una nini? Mbona upo katika muonekano huo? Ma fi Quraish rajulun aghna min zawjik, hali ya kuwa katika Makuraishi hakuna mtu tajiri kuliko mume wako. Mbona uko hivyo? Hufanani na utajiri aliokuwa nao mume wako. Muonekano wako na utajiri aliokuwa nao mume wako ni tofauti. Habari hiyo. Akajibu, faqalat ma lana minhu shay, hatupati chochote kutoka kwa huyu bwana. Huyu bwana mnasema kweli ana mapesa mengi, lakini sikilizeni hali yake ilivyo. Amma naharuhu fasaim, siku zote ikafunga. Zahid. Wa amma lailuhu faqaim, na usiku wote ikasimama tu, qiyamul layl. Hana habari na mke wake. Mke kavaa nini, kajipulizia nini, hayamshughulishi. Yani mtu dunia kaipa kinyongo kabisa. Uthman bin Madghun huyo. Sasa huyu mke ndo anajitetea hivyo. Utajipamba saa ngapi? Mtu mwenyewe hata habari na wewe hana. Kila siku mchana akafunga, usiku qiyamul layl, kama kulala ni kidogo sana. Huyo ndo Uthman bin Madghun. Habari za kujipamba pamba kwa ajili yake wala hana mpango naye. Kwa hiyo hata ambaye sasa anajipamba kwa ajili ya mume wake naye kakata tamaa. Unajipamba halafu unayejipamba kwa ajili yake hana habari na wewe. Ni katika vitu ambavyo vinashughulisha na kuumiza sana. Mtu kajipamba kajiandaa kwa ajili yako afu ukaonyesha huna habari. Inashughulisha kweli kweli. Huwa nalikumbuka tukio moja. Siku moja ilikuwa kipindi cha baridi. Ilikuwa kipindi cha baridi, mbaki muda kidogo tu swala ya Isha. Naudhu kwa ajili nimesali magharibi, natarajia nisali mpaka naisha kwa udhu huo. Anakuja ahli anataka kunibusu, nikamwambia subiri kwanza, utatengua udhu. Niliona neno dogo sana nimesema, lakini athari yake ilikuwa ni kubwa kuliko maelezo. Nilichokusudia tunasali au mwingine atafuatia baadaye. Lakini kaelewa tofauti. Siku mbili hayuko sawa. Mimi nitakutengua udhu. Sasa ili nikamfanyie nani? Sasa inawezekana mtu anajipamba kwa ajili yako afu huna habari naye, katika vitu ambavyo vinashughulisha kweli kweli. Sasa ndio tukio limetokea kwa huyo Uthman bin Madghun. Ana pesa kweli kweli, lakini mke wake anaonekana ni mtu wa kawaida. Wake wa Mtume wakamshangaa, wewe vipi, mbona mume wako ana pesa lakini mbona unaonekana kama mtu wa kawaida, hufanani na hali aliyokuwa nayo mume wako? Ndio anajitetea anasema, huyu bwana kama mnavyomfahamu kweli ana pesa, lakini ni mtu ambaye dunia kaipa kinyongo. Ni mtu wa ibada muda wote. Lakini hii nayo pia ni ibada. Hii nayo ni ibada tena inazizidi ibada zingine nyingi tu. Miongoni mwa masharti ya kufunga saumu za sunna kwa mwanamke, anaruhusiwa kufunga saumu ya sunna kama mumewe hayupo. Ila kama mume yupo mpaka atoe idhini saumu za sunna. Saumu ya faradhi tu ndio hiyo haihitaji idhini. Lakini saumu ya sunna kwa mwanamke mpaka apate idhini ya mumewe. Kwa sababu saumu yenyewe ni sunna, ila haki ya mume ni wajibu. Ndio maana nikasema ni ibada ambayo inazizidi hata ibada zingine. Sasa wakati haya yanaendelea, wanajadiliana wake wa Mtume na mke wa Uthman bin Madghun, Mtume akaingia akawasikia. Fadakhala an-nabii sallallahu alaihi wasallam alaihinna, Mtume kaingia akakuta anazungumza. Fadhakarna dhalika lahu, wakamwambia walichokuwa wanazungumza. Mtume kasikia. Falaqiyahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakutana na mwenyewe Uthman bin Madghun muhusika ambaye ni kaka yake, ndugu yake, wamenyonya pamoja. Faqala lahu, Mtume akamwambia, ya Uthman, ama laka fi rasulillahi uswatun hasana, kwa nini usimuige mtume wako? Haujajifunza chochote kutoka kwangu? Uthman akashangaa, kuna nini tena?
Faqala Uthman, wama dhaka ya Rasulullah, fadaka abi wa ummi, kuna nini tena? Akaapia kabisa, kuna jambo gani nimekosea? Maana yeye anaona namuiga Mtume kwa 100%. Faqala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma anta, ulivyo wewe, fataqumu al-laila, kila siku usiku ni qiyamul laila, watasumu an-nahara, na mchana siku zote upo katika saumu tu. Sasa sikiliza, wa inna li ahlika alayka haqqan, mkeo ana haki na wewe, anakuhitaji, sio kila siku qiyamul laili qiyamul laili. Wa inna li jasadika alayka haqqan, na mwili wako pia una haki dhidi yako wewe, juu yako wewe, upumzishe mwili. Fasalli wanim, sali baadhi ya siku, siku nyingine unapumzika, unalala, kupumzisha mwili. Wasum, funga baadhi ya siku, wa aftir, siku zingine usifunge, pumzika, pumzisha mwili. Ujumbe ukawa umefika. Faatat imratu Uthman baada dhalika, baada ya hapo tena mke wa Uthman akaja kuwatembelea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atira, ananukia yuko vizuri, kanaha arusa, kama vile anavyonukia biharusi siku ya harusi yake. Faqulna laha, wakasema umependeza leo, yani leo hata harufu ipo. Madha hadatha lak, kumetokea nini? Faqalat, akasema aswabana ma aswaba an-nas, sasa tunaishi kama wanavyoishi watu. Aswabana ma aswaba an-nas, ile furaha waliokuwa nayo watu wengine sasa hivi na mimi ninaipata, na ndio maana hata muonekano wake umebadilika. Kwa hiyo miongoni mwa haki za wanandoa kwa pande zote mbili ni muonekano. Muonekano, mtu ajipambe kwa ajili ya mkewe na mke ajipambe kwa ajili ya mumewe. Jamani, tusijipambe sana wakati tunatoka, tunawacha wake zetu, tunatoka kwenda kazini ndio tunajipamba sana. Jipambe, jipulizie wakati unaenda kulala. Na mwanamke hivyo hivyo ajipambe, ajipulizie vya kujipulizia, ukiingia chumba chote ubani, sijui udi. Hayo ndio yalikusudiwa. Hii ni haki ya mume, lakini na kinyume chake ni haki ya mke. Haki inayofuatia almubashara baina zawjaini. Hili sasa ni swala la unyumba kati ya wanandoa. Hii ni haki. Aqdu zawaj ash-shar'i, mkataba wa ndoa, ndoa ya kisheria. Aqdun abaha Allahu ta'ala fihi, ni mkataba ambao Mwenyezi Mungu karuhusu ndani yake kila mmoja kustarehe na kuburudika na mwenzie kwa mkataba huo. Na kwa sababu kustarehe huko na kuburudika huko ni swala la kimaumbile, Mwenyezi Mungu ndio katuumba hivi. Mwanaume anahitaji mwanamke na mwanamke anahitaji mwanaume. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliruhusu. Waqad ittafaqa al-fuqaha'u ala anna jima'a az-zawji li zawjatihi wajibun alayhi diyanatan. Wanazuoni wamekubaliana mume kumpa haki mkewe haki ya tendo la ndoa ni wajibu, mume anawajibika. Na kinyume chake pia vile vile mume akihitaji mke anawajibika. Ai fima bainahu wa baina Allah. Aliposema diyanatan ni haki ambayo ataulizwa na Mwenyezi Mungu asipoitekeleza haki hiyo. Wa annahu yalzamuhu shar'an, na kwamba analazimika kisheria an yu'ifa zawjatahu, amtimizie haki yake mkewe mpaka mke asianze kufikiria tena mtu mwingine. Kwa sababu mtu anapoikosa haki hii fikra zinakuja zingine. Mume akinyimwa unyumba na mkewe, kama na mke mmoja anaanza kufikiria kuongeza wa pili. Lakini kwa mke je, anakosa unyumba kwa mumewe, yeye hawezi kufikiria mke wa pili. Atafikiria nini? Atafikiria mtu wa kumtimizia kile ambacho anakikosa kwa mumewe. Sasa ndio maana imetajwa kwamba kwa mume ni lazima, ili kumlinda mkewe asianze kuwa na fikra zingine. Wasadaqa Allahu idh yaqul, na amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wamepambiwa watu na hasa hasa wanaume, hubbu shahawati, kupenda matamanio. Ni swala la kimaumbile, Mwenyezi Mungu katuumba hivyo. Wanaume tunapenda matamanio. Matamanio yenyewe kataja vitu vingi, lakini nambari moja minan nisa, Mwanaume kumtamani mkewe ni jambo la kimaumbile. Walmaana zayyana Allahu ta'ala lirijali mahabbata nisa, maana yake Mwenyezi Mungu kawaumba wanaume wanapenda wanawake, ni swala la kimaumbile. Ukisema huyu bwana anapenda sana wanawake, ni maumbile, afuate tu taratibu, wala si makosa. Maumbile ndio yako hivyo, anapenda sana wanawake. Itakuwa makosa kama hao wanawake wanapata kinyume na utaratibu, basi makosa yako hapo tu basi. Lakini anapenda wanawake kaoa watatu wanne kwa sababu anapenda wanawake, ni sahihi, maumbile yako hivyo. Wanaume wameumbwa hivyo. Kwa hiyo sio kumkosoa mtu kwa anapenda wanawake kwa sababu kaoa wanne, kaoa watatu, kaoa wawili, ni sawa, ndio Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo. Itakuwa ni makosa anapenda wanawake afu hafuati taratibu, hayo ndio makosa. Lakini anapenda wanawake lakini anafuata utaratibu, yupo sawa. Aya imetaja vitu vingi, zuyina linnas hubu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir, na mali, watoto, nini, lakini namba moja ni wanawake. Wa inna ba'd ar-rijal waqtafa al-Qur'anu al-Karim bidhikri ishtihai ar-rajul lilmar'a, na Qur'ani imetaja kwamba mwanaume ndo anamhitaji sana mwanamke, lakini haijamtaja mwanamke, japokuwa upo uwezekano ikawa ni kinyume chake, kwamba kuna kipindi sasa mke ndo anamhitajia sana mume. Waqad ajma'a al-fuqaha ala anna az-zawj idha imtana'a min mubasharati zawjatihi, wamekubaliana wanazuoni kwamba mume kama hamtimizii mkewe haki zake, fa inna lizawja an tarfa amraha ila alqada, mwanamke anayo haki ya kufungua mashtaka kwenda kwa kadhi. Kama wamekaa wenyewe wamezungumza, limeshindikana, mke anayo haki ya kwenda kwa kadhi kushtakia hili, lakini kwanza waanze kuzungumza wenyewe. Ikishindikana, mke anayo haki hiyo ya kufungua mashtaka hayo mbele ya kadhi. Wa kama anna shari'at al-Islam khassa az-zawj ala adai wajibihi nahwa zawjati, na kama ambavyo sheria inamtaka mume kutekeleza haki, kumtekelezea haki mkewe, pia vile vile sheria hiyo hiyo imemtaka mke kutekeleza haki ya mumewe. Waqad waradat ahadithu kathira, na zimekuja hadithi nyingi, tahuddu almar'ata ala adai haqi zawjiha, ambazo zinamuhimiza mwanamke kutekeleza haki kwa mumewe. Miongoni mwa hadithi hizo, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha da'a ar-rajulu imra'atahu, mume anapomuhitajia mkewe, anapohitaji haki yake, ila firashihi faabat, mke akakataa na hana sababu yoyote ile. Faabat antajia ilaihi, kakataa tu mke, hana sababu yote. La'anatha almalaika hatta tusbih, atalaniwa na malaika usiku kucha mpaka kupambazuke. Mume kataka haki yake ya kiunyumba, mke hana sababu yoyote ile, akakataa tu, analaaniwa usiku kucha mpaka kunapambazuka, na laana yenyewe analaaniwa na malaika. Lakini akasema waliljimaa adab, ibada hii ya faragha ya mume na mke ina taratibu lazima zizingatiwe, ina taratibu zake. Minha, katika hizo taratibu, an yatawajjaha az-zawjan bid-du'a salih qabla al-jimaa, kabla ya kuanza ibada hiyo hawa wahusika wanatakiwa wasome dua. Niliwahi zungumza siku moja katika eneo fulani, ilikuwa ni msiba na tupo watu wengi. Kuzungumza nikaona watu wengi wameshangaa, ile nalo lina dua? Kaambia naam, lina dua. Na sababu ya kulizungumza hili na watu wakashangaa, tulipokuwa msibani, mtu mmoja akaja na simu yake kubwa, akaonyesha clip moja imetengenezwa, lakini inaelezea ni uhalisia. Yule mtu kajiongeza, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeelezea vile kwamba mtu anapokula chakula, umewekewa chakula mezani, unapokivamia chakula ukaanza kula bila hata kusema bismillah, na ibilisi naye anashiriki, mnakula naye pamoja. Sasa hii ni hadithi Sasa mtu mmoja akajiongeza akatengeneza kama clip hivi. Watu wawili tofauti. Mtu mmoja kawekewa chakula mezani, mke akamuita chakula tayari. Yule bwana katoka huko, anaonekana mtu mmoja sura ya mbaya mbaya ya kutisha, maana yake ndio ibilisi mwenyewe, kasimama pembeni. Yule bwana akaanza tu kula chakula, hajasema bismillah. Ibilisi akanyanyua mikono kashangilia. Sema, hapa nimepata fursa ya mimi kula. Kwa sababu jamaa hajasema bismillah, ameanza tu kula. Hamna dua. Akaanza kula. Ulaji wa ibilisi kwanza ni mchafu. Anakula afa anatemea humo. Na juisi kachukua kanywa karudishia tena humo. Na kwa kuwa ni ibilisi ni katika jini, kasi yake na yako ni tofauti. Unaweza ukakuta siku umewekewa chakula kingi, umekula umekimaliza na hujashiba. Ni kwamba umeshirikiana naye afu yeye kala zaidi kuliko wewe. Clip inaonyesha hivyo. Yule bwana hamuoni, lakini anakula pale na ibilisi naye anakula, anatemea humo humo. Ndio maana nikasema usiposoma dua chakula kinaweza kuwa kingi, ukala umemaliza lakini hujashiba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, chakula kizuri lakini tatizo lolote, lakini baadaye tumbo linauma. Ni ule uchafu aliotemea mle ibilisi ndio inafanya sasa inavuruga katika tumbo. Akaja mtu wa pili, mke kaandaa chakula, ibilisi yuko pembeni. Akamuita mume, chakula tayari. Yule mume kuja pale akasema bismillah, ibilisi akajishika kichwa. Hapa sipati kitu leo. Hamna, sipati menu. Jamaa akala mwanzo mpaka mwisho kwa sababu tukasema bismillah. Ibilisi hakula. Ile clip watu wameitazama wakasema ndio inavyokuwa. Nikamwambia ndio uhalisia, hii ni hadithi. Huyu kajiongeza kuitengenezea tu hiyo clip, lakini ni hadithi ndio inasema hivyo. Sasa ndipo niliposema hata faragha ya mume na mke na dua maalumu, watu wakashangaa. Wanashangaa watu wengi walika mbalimbali, watu wazima wakati, maana yake wengi wapo katika ndoa. Na mtu mwingine ana miaka zaidi ya 60 anashangaa kuna dua. Ibada hii nayo ina dua. Ana wajukuu na vitukuu. Ndio siku hiyo anasikia kwamba ibada hii nayo ina dua maalumu. Kaambia na faida ya dua hii, kwanza dua yenyewe namna ilivyo maneno yake ni kwamba mume na mke wanaomba ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Ndio dua yenyewe, wala sio ndefu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ni ibada hiyo. Sawa, ni kwanza na jina la Mwenyezi Mungu, lakini katika uzinifu huwezi kuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu wakati unaenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa ni ibada, basi unaanza na kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma jannibna ash-shaytana. Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani katika ibada yetu hii. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na kile utakachoturuzuku katika ibada hii kiepushe na shetani. Kama tutapata mtoto kupitia ibada hii ya leo hii, huyo mtoto muepushe na shetani. Sasa hujasoma dua hiyo. Usiposoma dua hiyo, wala mke hajasoma dua hiyo, wote hamjui dua hiyo. Maana yake na ibilisi naye hapo anashiriki kama alivyoshiriki katika chakula, na hapa napo anashiriki. Wanajiona watu wako wawili, mume na mke, kumbe na ibilisi watatu. Na kwa kuwa yeye ni jini, ana nguvu, ana kasi, anakutangulia. Anazaliwa mtoto hana tabia ya baba wala hana tabia ya mama. Wapo watoto wao katika jamii, hawapo jamaa? Mbona ndio wamejaa? Ndiyo, mtoto anazaliwa na element za ibilisi. Wazazi wanasema huyu mtoto nimechoka, nimepiga, nimechoka, nimesema nimechoka. Ibada zenu mmezikagua vizuri? Mnazifanya kiusahihi? Inawezekana mlikosea katika ibada yenyewe ya kumpata huyo mtoto. Ndio maana leo hii hasikii, haambiliki. Sasa Mtume anasema qal law anna ahadakum, ilikuwa ni an yatawajjaha azawjani bidu'a salih qabla aljimaa, kwamba mume na mke wote wawili, na si mmoja tu anaomba, wote wawili waombe. Maana kuna kusahau, na ikiwezekana watu wakumbushane, umesoma dua? Ah, wewe umesoma, mimi nimesoma. Haya. Fa fi sahihaini an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law anna ahadakum, lau mmoja wenu, idha ata ahlahu, anapokwenda katika ibada hii adhimu ya kukutana na mkewe, qala, akasema bismillah Allahumma, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, jannibna shaitana, tuepushe na shaitani katika ibada hii. Wajannibi shaitana ma razaktana, na kile utakachoturuzuku kiepushe na shaitani. Fa in qaddara bainahuma, ikitokea Mwenyezi Mungu akawakadiria katika ibada hiyo ya siku hiyo ambayo wamesoma dua, waladun, wakapata mtoto, lan yadurra dhalika alwaladu shaitanu abadan, huyu mtoto hawezi kuwashawishiwa, hawezi kurubuniwa, hawezi kuharibiwa na shetani abadan. Hii ni hadithi na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hizi ni katika adabu za tendo lenyewe. Hiyo namba moja. Lakini pia vile vile kadhalika min adabi aljimaa, katika taratibu za ibada hii tukufu, kitman ma yaduru baina zawjaini khilalihi, siri yanayotokea kati ya mume na mke yasivuke mlango, maana ni ya kwao tu, yasitoke ndani ya chumba, yao ya kwao tu. Lianna ma yahduthu bainahuma yajibu an yakuna min al-asrar, kinachotokea kati ya mume na mume katika ibada hii ni katika siri allati la takhruju anhuma, siri ambazo hatakiwi mtu mwingine yeyote ajue, ni watu wawili. Hata kama mtu ana wake wawili, watatu, wanne, asisimulie kwa mmoja kati ya wake zake anapokuwa na mke mwingine, asisimulie. Nafikiri inaeleweka. Hata mwenye wake watatu wanne asisimulie anapokuwa na bi mdogo kwa bi mkubwa, na anapokuwa kwa bi mkubwa simsimulie bi mdogo. Fa fi sahihi Muslim, hadithi ambayo ipo katika sahihi Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilatan, watu ambao wana nafasi mbaya kabisa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi, ni yule mtu ambaye anakutana na mkewe, thumma yanshuru sirraha, kisha anaelezea akiwa na mkewe hali inakuwaje. Katika watu ambao watakuwa na nafasi mbaya sana siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu wa namna hii, anaelezea faragha yake na mkewe, anaelezea kijiweni. Mambo mengine ya ajabu, mtu anaendelea kuelezea kijiweni bwana. Wa an Asma binti Yazid annaha kanat inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Yazid anasema siku moja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, warijal wan nisa qu'ud, kamkuta Mtume kakaa katikati ya watu, wako wanaume wako na wanawake. Faqal, akasema huyu sasa Asma binti Yazid, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'aluhu ma ahlihi, inawezekana mtu akawa anasimulia kwa watu wengine anachokifanya akiwa na mkewe. Mtume kakaa pale anamsikiliza na watu wanamsikiliza. Walaalla mraa tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, na inawezekana ikawa kinyume chake, mwanamke sasa naye anasimulia anavyokuwa na mumewe katika ibada hii. Fa aramma alqaum ay fasakatu, watu wakakaa kimya, kuna leo huyu mama sio anataka kusema nini. Wala yujibu, wakakaa kimya hawajajibu, kwamba jamani, inawezekana kuna watu wanasimulia mambo ya ndani. Inawezekana mwanaume anafanya hivi, inawezekana mwanamke anafanya hivyo. Hakujibu, akakaa kimya. Faqultu ya Rasulullah, anayesimulia hadithi ambaye ni Asma akasema, nikasema ya Rasulullah, innahunna yaf'alna wa innahum yaf'alun. Wamekaa kimya hawajasema, lakini ndivyo walivyo, wanasema. Inawezekana nikasikia watu wanazungumza kijiweni, wanasema, wanafanya ile. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fala tafalu, msifanye hivyo. Ibada hii pamoja na utukufu wake, kinachotokea kati ya mume na mke ibaki kuwa ni siri yao, wasimsimulie mtu mwingine yoyote. Fala tafalu fa innama dhalika, anayefanya hivyo mfano wake mithlu shaitana laqiya shaitana, sawa sawa na shaitani wa kiume kakutana na shaitani wa kike barabarani na watu wakiwatazama. Kwa hiyo mtu ambaye anasimulia anapokuwa na mkewe anafanyaje, inakuwaje, na mke anayesimulia anapokuwa na mumewe hali inakuwaje, hawa watu wawili sawa sawa na mashaitani wawili, shaitani wa kiume na wa kike, wamefanya hivyo mbele za watu barabarani. Kwa hiyo miongoni mwa taratibu za ibada hii tukufu ya ndoa kati ya mume na mke, pia vile vile kinachofanyika pale iwe ni siri kati ya watu wawili. Kwa leo tutaishia hapo. Tumezitaja hizo haki mbili. Haki ya kwanza tuliyotaja leo, aljamal wa tajammul, kujipamba, kujiandaa kwa ajili ya Mume kumfurahisha mke na mke kumfurahisha au kumvutia mume, lakini na ile ibada yenyewe ya tendo la ndoa, na tumeziona adabu zake. Kwanza kusoma dua. Ni msiba kwamba watu wengi dua hawaifahamu, lakini pamoja na kwamba ni dua wala sio ndefu, sio ngumu. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Taishia hapo leo kama kawaida. Kama kuna sehemu inahitajika ufafanuzi, mtu hajaelewa vizuri, falyatafaddal mashkuran.